Makofi, makofi. Piga vizuri makofi. Hallelujah. Yeah, yeah, yeah. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema hallelujah. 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 Ay, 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 shangilia. Ay, Yesu anaweza. Thank you, my King of Kings. Ah. Hallelujah. Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Hallelujah. I said, Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Sema vizuri. Aha. Mama, nitamwimbia Bwana, nitamwimbia Yesu. Aha. Ah, nitamwimbia baba yangu, baba yangu, baba yangu. Oh. Ah, nitamwinua Bwana, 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 Bwana yoyo. Inua, inua, inua. Ah, nitamwinua Bwana, nitamwinua Yesu. Ah, nitaheshimu Baba, nitaheshimu Yesu. When Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no. Ah, when that is so be blessed, nobody can cast away. Ah, nobody, nobody. Iwe ni nani, wa ukoo wa nani? Nobody, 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 nobody. Hata iwe ni mchawi. Ah, nobody, nobody, nobody. Ah, hallelujah. Nobody can say no when Jesus says yes. Ah, nchi ile ya Kanani iko na watu wakubwa, lakini tutachukua. Nchi ile ya Kanani iko na watu wakubwa, tutaichukua, tutachukua, tutachukua. Kanani yote hatunainyakua. Ile Kanani tumepewa, hatunachukua baraka za Kanani, asali na maziwa. Ay, Yoshua akasema hatunachukua, hatunapelekwa na Mungu, tukachukua nchi ile ni yetu, hatunachukua. Ay. Yoshua na Kalebu wakamwambia Musa, tunawekwa na Mungu, tunapelekwa na Mungu, tutaichukua Kanani ni yetu, hatunachukua. Atukule asali, atukunywe maziwa. Wa. Haleluya. Wawe mama we, usiogope, watu ni wakubwa, lakini Mungu watu yuko. Tunachukua baraka zetu, tunanyakua baraka zetu.
Waliokalia hatunachukua. Chukua kilicho chako, usiogope. Watu ni wakubwa, usijione kama panzi. Hai, usijione kama panzi. Nchi ni yetu, tumeahidiwa. Ai, tunamiliki hata kisicho chetu jamaa. Ah, Yesu ni Bwana. Haleluya. Wakubali wakatae shauri yao, wakubali wakatae, mimi nawaambia, wakubali wakatae shauri yao. Ametubadilisha Yesu, ametukumbuka Masia wetu, ametuokoa bila malipo. Haleluya! Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ay, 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 ay. Haleluya! Yesu ni Bwana. Mbinguni, mbinguni. Ah, mbinguni, mbinguni. Ah, mbinguni tutamuona Isaka. Ah, mbinguni tutamuona Yakobo. Ah, mbinguni, mbinguni. Ah, mbinguni, mbinguni. Ah, mbinguni tutamuona na Yesu. Ah, kule mbinguni tutamuona Yakobo. Ah, mbinguni, Ah, mbinguni, Ah, mbinguni, Mbinguni tutakaa na Yesu meza moja. Mbinguni nitavikwa taji ya ushindi. Mbinguni mimi sitalia huko tena. Mbinguni, Mbinguni, Haleluya. Mbinguni ni kuzuri jamani. Tumuone Elijah na Elisha. Oh my God. Tumwimbie Yesu ndiye Mwokozi. Oh, tumwimbie Yesu ndiye Mwokozi. Ah, tumwinue Yahweh ndiye Mwokozi. Oh, hallelujah, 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 Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tumwimbie Yahweh ndiye Mwokozi. Ah, tumwinue Daddy ndiye Mwokozi wangu. Ah, tumutukuze Baba ndiye Mwokozi wangu. 1, 2, 3, 4. Hallelujah. Hallelujah. Oh, oh.
Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. I can't hear you say amen. Sema amen. Mungu awabariki sana na watende mema. Moja kwa moja nataka tuingie katika neno la Bwana. Neno letu la siku ya leo tunaenda kupata kwa kitabu cha Ezekieli 12. Nitaanza kuongea hapo 22 kuendelea, lakini natilia mkazo sana kuanzia 27 na 28 ndio nitasoma na Mungu atawabariki. Ujumbe wetu siku ya leo ni kusema hakuna kuchelewa tena kwa neno la Mungu na maono ya Mungu. Hakuna kuchelewa tena kwa neno la Mungu na maono ya Mungu. Na nitasoma Son of man, the house of Israel is saying, the visions he sees is for many years from now, and he prophesies about the distant future. 28. Therefore say to them, this is what the sovereign Lord says. None of my words will be delayed any longer. Whatever I say will be fulfilled, declares the Lord. Sema amen.
Amen.
So Mungu anasema ametuma mtumishi wake Ezekieli kwa wana wa Israeli. Maana walikuwa wanaona ya kwamba kuna kuchelewa kwa maneno ya Mungu na kuna unabii ambao inatolewa inachelewa, na maono wanaoona pia inakawia. Sema Mungu akasema kupitia sasa mtumishi wake Ezekieli, akaongea na yeye ambaye alikuwa ni nabii nyakati hizo za Israeli.
Amen.
Yeye ni baadhi ya wanabii wale wanajulikana ni wakubwa katika nchi ya Israeli. Sio kwa sababu walikuwa ni unabii mkubwa, lakini that is the rating katika Biblia. So akaongea na Ezekieli akamwambia, ni nini hii ninasikia? Ni methali hii gani ninasikia katika miongoni wa wana wa Israeli? Hapo ni 12:22. Na akawaambia watu wanasema ya kwamba methali hii za mambo ya Mungu inakawia, maono zinachelewa. Haleluya.
Amen.
Na Mungu akasikia, na aliposikia akaona, oh, hawa watu watanidharau, wanaona ninakawia. Na unajua Mungu alikuwa anakawia kwa sababu ya tabia za hawa watu, walikuwa wamegairi Mungu, na ndio Mungu anasema sasa maneno sema amen.
Amen.
Sasa maneno ambayo ninaenda kuyanena hayatachelewa tena, yatatimia.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ndio nini? Ndio watu wamjue Mungu kwamba sio muongo na masikio yake inasikia.
Yes.
Walipokuwa naongea methali hii katika nchi ya Israeli, hawakuwa wanajua Mungu anawasikia.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hawakuwa wanajua Mungu anawaona.
Yes.
Wacha nikuambie mpendwa, katika hali ambao unapitia, Bwana anakuona, Bwana anasikia matamshi ya maneno yako, hata ile unasema kwa moyo, maana yeye ndiyo Mungu anayechunguza mpaka mioyo.
Yes. Yes. Amen. Amen. Yes. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yeye anachunguza mpaka mioyo za wanadamu.
Yes.
Anaona ile unawaza, anasikia ile unasema, hata kutoka kwa moyo wako.
Yes.
Na alisikia wana wa Israeli kama vile anasikia yako leo.
Yes.
Kuna watu wananungunika, kuna watu wanashindwa kutakuwa aje. Haleluya.
Amen.
It is not about kutakuwa aje.
Yes.
It is about wewe kupatana na Mungu wako. Na Mungu akikuona ya kwamba umekamatana na yeye, umemkaribia, sasa there will be no more delay.
Yes. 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 Amen.
Hakutakuwa na kuchelewa tena.
Yes.
So kukawa na kuchelewa mpaka watu wakaongea, ikaonekana sasa ni methali inajulikana Israeli.
Yes.
Hata kama Mungu anasema haitatimia saa hii, hizo ni mambo za siku ya hizo zingine. Oh, hata kama Mungu anasema, oh, hiyo mambo sio ya saa hii. Na hivyo ndio watu wanasema, oh, Yesu bado hakuji karibu. Anakaribia kukuja na atakuja upesi. Na wewe jiulize, akikaribia na akishuka hata leo, wewe utakuwa wapi? Wewe utakuwa wapi wewe? Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So watu wakaongea mpaka maneno hii ikaguza roho ya Mungu. Akasema sasa ninataka kukomesha hii hali ya mambo ya kuchelewa. Na ndio ninasema leo, Bwana amekuja leo akomeshe mambo ya kuchelewa ndani ya maisha yako.
Yes. Yes. Yes.
Wewe umekuwa ukisema tangia niokoke nimekuwa nikifuata Mungu, ninaenda kanisani, ninaombewa na mchungaji, ninawekelewa mikono, mchungaji akitangaza mfungo, niko mstari wa mbele, tunafunga pamoja, tunaita Jehova.
Yes. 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 Yo.
Wengine wanatembelewa, Wengine wanatendewa, lakini mimi yale maono Bwana alinikabidhi bado yanachelewa tu, lakini mimi yale maneno Mungu alinena juu yangu bado yanakawia.
Yes.
Unaona ni hiyo ndio hali yako. Wacha nikuambie, Bwana anabadilisha hiyo hali. Atakaponena na wewe kuanzia leo, hatachelewa kutimiza kenye atakacholinena, atatimiza kwa upesi, maana yeye ni Mungu, hawezi jikulania.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ni kana kwamba watu walimchukua Mungu kulingana na venye Mungu anaongea hapo mstari wa 22 kwamba Mungu ni muongo. Unajua ufika level watu wanaona Mungu ni muongo, na Mungu sio muongo. Wewe chunguza hali yako na Mungu. Chunguza mahusiano yako na Mungu. Mahusiano yetu na Mungu yaweza tuma, hata kama Mungu alileta ubashiri yaweza chelewa, hata kama alileta maono yaweza chelewa, lakini yule ambaye atazingatia na kuweka mahusiano thabiti na kabambe, haleluya, kati ya yeye na Mungu, yale Mungu ambayo amesema juu yake lazima yatatimia.
Amen. Amen.
Na sasa hayatakawia.
Yes.
Bwana amesema leo kwa neno lake kwamba maono haitakawia tena.
Yes.
Na hiyo mithali ambayo inaendelea katika nchi ya Israeli anaiweka ifike kikomo. Bwana anakomesha ile mambo unaona ni ya baadaye, ile mambo unaona ni ya mbele. Hapo penye tumesoma 27 na 28 nasema maunabii ambayo yalikuwa yanakuja, wanasema oh, hiyo sio ya saa hii, hiyo ni ya miaka ambazo zinakuja wakati nitakuwa nimezeeka. Oh, hiyo maono sio ya saa hii, hiyo ubashiri, yani hiyo kutabiri sio ya saa hii. Hata kama nimetabiriwa ya kwamba nitakuwa hivi, nitakuwa vile, hiyo sio ya saa hii. You just relax. Wacha nikuambie, Bwana amebadilisha hiyo mambo.
Amen.
Atakalolisema analifuatilia na linakuja upesi. Ni wewe ushike neno la Bwana, ni wewe ukamatane na Bwana, ya kwamba hatakawia na maono ambayo anapeana, na sauti yake, neno lake ambayo anapeana, ambao ni ubashiri ndani ya maisha yako, haitakawia, inatimia kwa upesi.
Yes. Amen. Amen.
Haitakuwa kama ya Yusufu. Haleluya.
Amen.
Unajua Yusufu alipatiwa maono akiwa bado mtoto mdogo, na wakati alipata maono akaenda akaambia ndugu zake na akaambia wazazi maono ya kwanza na ya pili, na wakasema kwani wewe utakuwa mkubwa juu yetu? Yaani watu wanakufinyilia tu, mambo mengine ni watu wanakufinyilia, kenye Bwana amesema juu yako ichelewe. Lakini kama utajua jinsi ya kumuita Bwana, kenye atasema leo atalifuatilia na litatimia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Imagine Yusufu wakati sasa ndugu zake walikuwa wanaona sasa hawataki awe mkubwa wao, wakapanga njama ya kummaliza. Wakasema kwa sababu huyu kijana ametuletea chakula huku, tutamuua. Hiyo maono yake ikose kutimia. Wacha nikuambie, maono uliopewa na Jehova, maono uliopewa na Mungu ni kama mbegu ya Mungu, haiozi. Haleluya. Hiyo maono lazima itatimia, hata kama linaweza kanyagiwa, hata kama watu wanaweza inuka watake kulipinga lisikawie. Ninakuhakikishia leo kwamba lazima Bwana atalikamilisha. Maana yeye ndiye Alfa na tena Omega. Yeye ndiye alianzisha hiyo maono akakuletea. Yeye ndiye anajua itakamilika namna gani. Wale wanaoizuia wanaweka ichelewe, mambo inabadilika. Kuanzia leo haitachelewa, haitachelewa. Kama ulitabiriwa uponyaji, haitachelewa. Ulitabiriwa mtoto, haitachelewa. Wewe familia yako imesambaratishwa, Na watu ndio maono yako isitimie.
Yes.
Haitachelewa, inakuja kutimia kwa upesi zaidi, maana ni Bwana amesema, na yeye akisema hakuna awezaye kupinga.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Hakuna,
Hakuna.
hakuna.
Yes.
Yusufu akauzwa na mandugu zake, akauzwa kwa Waishmaelia waliokuwa wanafanya biashara, wakamwenda wakamuuza Misri. Na walipomuuza Misri, haleluya, wakadhania wamemaliza na maono imeisha, mwenye ndoto ameenda.
Amen. Yes.
Wacha nikuambie, you are making a comeback.
Yes. Yes.
You are making a comeback.
Amen.
Maono uliopatiwa inatimia ndani ya maisha yako, na wataona.
Yes. Amen. Yes.
Wajiulize ni wewe ama sio yeye.
Yes.
Utawaambia ni wewe.
Amen.
Si Yusufu akakuwa na vikwazo kama venye watu wanasema na itatimia. Maana alipoingia kwa nyumba ya akida mmoja wa Israeli, wa Misri kule,
Yes.
bibi ya akida anataka kulala na yeye, azime maono. Lakini kijana akasimama imara. Wewe simama na ndoto yako, simama na maono yako, simama na neno lililonenwa juu yako, neno ambalo Bwana alinena juu yako.
Yes. Yes. Yes.
Hakunena kukufurahisha. Bwana ni roho, na ananena mambo ya rohoni, na aneni ya kufurahishe, ananena yale atatimiza.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo shikilia maono yako, usinyang'anywe.
Amen.
Vizuizi zinaweza kuwa, kuchelewa sio kusema ya kwamba Bwana hatakuja na hatatimiza.
Yes. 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 Yes.
Bwana lazima atakuja na atatimiza, maana yeye ni mwaminifu.
Yes. Yes. Amen.
Mke wa Potifa akajaribu kuzima maono ya Yusufu. Haleluya.
Amen.
Yusufu akakatana na yeye maono yake kuzimwa, akakataa kulala na yeye mpaka kiwango kile mama akamwekelea, akawekwa kizimbani. Haleluya.
Amen.
Najua unaweza pitia hali fulani, hata uwekelewe uwekwe mpaka kizimbani, hata uwekwe kizimbani, maono Bwana aliweka juu yako, lazima litatimia.
Yes. Amen.
Yeye anajua kutimiza, na hawezi fundishwa venye atakavyotenda.
Yes. Yes.
Anajua venye atakavyotenda, maana yeye ndiye mwanzilishi wa hiyo maono.
Yes. Yes. Yes.
Yeye ndiyo chanzo cha maneno yaliyonenwa juu yako.
Yes. Yes.
Kama Bwana alinena kutajirika, alinena kufanikiwa, alinena kustawi, ninakuambia leo kwamba hakuna vizuizi zitakayozuia Jehova kutimiza ahadi yake ndani ya maisha yako.
Yes. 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 No. Yes. Amen. Yes.
Wanaweza jaribu, lakini hatimaye Bwana akisimama lazima atatimiza, maana ni Mungu mwaminifu, na utapanguzwa machozi.
Yes. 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 Amen. Yes. Yes.
Akitimiza ndani ya maisha yako, hautasalia kwa yule wa kawaida.
Yes. Yes. Yes.
Unaenda kiwango kingine cha kujulikana na kupata heshima, na Mungu anapokea utukufu, maana ni yeye ndiye anatimiza.
Amen. Amen. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kijana Yusufu akaingizwa korokoroni, ndio maono isitimie. Unaweza kuwa umeingizwa korokoroni, ndio maono isitimie ndani ya maisha yako. Wengine wameingizwa korokoroni ya mawazo. Anaona ya kwamba hiyo mambo anaambiwa sio ya saa hii. Oh, amezoea maneno kama hiyo inanenwa juu yake. Hiyo ni korokoroni umewekwa na shetani. Kama utashikilia imani yako, uinue imani yako juu ya Bwana aliyesema lazima atatimiza, basi maono yako itaisha.
Amen.
Lakini kama utasimama thabiti na imara, useme aliyesema najua ni mwaminifu, lazima atatimiza.
Yes. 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 Yes.
Wacha nikuambie, ujue ya kwamba vizuizi vitakavyokuja hazitakusomba, utayaweza moja baada ya nyingine mpaka upokee maono yako, mpaka Upokee.
Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Na ninasema wacha leo iwe ni siku yako.
Amen.
Leo iwe tu ni siku yako ya mambo kubadilika, ya Mungu kuingilia kati, ya kuleta mabadiliko, maono yako itimie, unabii iliyonenwa juu yako liweze kutimia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. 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 Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kijana, sasa Bwana akaanza kujibu maombi ya maono yake, akaotesha mfalme. Haleluya.
Amen.
Akaotesha mpaka watu ambao walikuwa na wao korokoroni, na akapata kufafanua maono yale. Kulikuwa na mwoka mkate na kulikuwa na yule mtu alikuwa anapatia mfalme kinywaji. Haleluya.
Amen.
Na walipopatiwa ndoto, yeye akaweza kutafsiri zile ndoto. Sema wewe mwoka mkate wewe, baada ya siku 3 utanyongwa. Lakini wewe una ambaye ulikuwa unapatia na mfalme kinywaji, unarejeshwa kazi yako. Na ukirejeshwa unikumbuke. Watu hawatakusaidia.
Yes.
Ukiwasaidia, do not expect a payback from them.
Yes.
Wewe ngojea Mungu ndiye atakusaidia.
Amen.
Wewe wasaidie kwa sababu kuna uwezo huo.
Yes.
Ikifika wakati wako, Mungu atatumana wa kukusaidia.
Amen.
Yusufu akaambia, na ukiondoka unikumbuke, unitetee kwa mfalme, maana nilisingiziwa, nikawekelewa, nikaingizwa kizimbani kwa mambo sikufanya. Na wakati ule jamaa alikuwa amepata kurejeshwa kazini wa kupeana vinywaji kwa mfalme, alisahau na Yusufu. Mwaka ukaenda, ingine ikaenda. Sasa Mungu akajua wakati wangu imefika.
Yes.
Wewe Yusufu wa leo umengojea ya kutosha.
Yes. Yes.
Bwana akashuka, akaleta maono ya mwisho, akaletea mfalme, na mfalme akapata kusumbuliwa, akatatizika na ile maono, akashindwa, ilikuwa na uzito, hata akijaribu kusahau inarudi kwa akili yake, maana ilikuwa imetoka kwa Jehova.
Yes. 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 Yes.
Alikuwa anasumbuliwa, maana ilikuwa ni kama nyakati wa mama anataka kupata mtoto, anapata uchungu wa mwana.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akasumbuliwa, akakosa amani, akaita waganga, wachawi wote, wanabiri wote, hakuna mtu alitabiri wala kupambanua ile maono.
Yes.
Lakini sasa hapo ndio yule aliyemsahau, aliyekuwa anapeana kinywaji kwa mfalme, akakumbuka kuna mtu mmoja aliyemfafanulia ndoto wakiwa pale gerezani, na alivyotabiri, alivyofafanua ndivyo kulivyoendelea.
Yes.
Akasema yeye atarudishwa kazini na mwenye alikuwa na yeye atamalizwa, na ndivyo ilivyofanyika.
Yes. Yes.
Akasema mfalme, najua huyo anaweza. Mfalme akatumana, unatumaniwa leo ndio maono yako itimie.
Yes. Amen. Yes.
Oh yes, Bwana anakushika mkono leo ndio maono yake itimie.
Yes. Yes. Amen.
Tuko mwaka wa 2023, kila kitu inaenda ikipanda, hata wewe nataka upande.
Yes. Yo. Amen. Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kenya nimekuja kujua kwa Kenya hii yetu, kila kitu hakuna ile inashuka, zote zinaenda zikipanda.
Yes. Yes.
Sasa wewe mtoto wa Jehova, wewe usikae hapo, zikipanda unapanda, maana maono yako inatimizwa na Jehova.
Yes. Yo. Amen. Yes.
Sio wewe utakuwa unafanya, ni Mungu anafanya juu yako.
Yes.
Pokea leo, pokea leo, pokea hiyo neema, pokea, nasema pokea.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Shaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hautalia tena, hautabaki hapa tena.
Yo. Yes.
Sema amen.
Amen.
Wakati ikafika, kijana akaanza kupandishwa cheo, akapelekwa kama amevalishwa mbele ya mfalme.
Yes. Yes.
Haleluya. Na mfalme aliposema haleluya kwamba kuna ndoto imeshinda watu, yeye akasema ataweza, maana aliye ndani yake atamwezesha. Aliye ndani yako atakuwezesha. Aliye ndani yako atakuwezesha.
Wewe hautaisha, unainuliwa.
Yes. Amen.
Maana Kenya hii tuko ni ya vitu kupanda, hata wewe unapanda, unapanda, unapanda.
Panda. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
He who is ready, I release this anointing upon your life. I release this anointing upon your life. Receive it now. Pokea kuinuka. Pokea kuinuka. Pokea kuinuka. Pokea ndoto kutimia. Pokea unabii kutimia ndani ya maisha yako. Vikwazo viondolewe. Fika sasa majira ya wewe kupokea. Haleluya. Umekaa chini muda mrefu, kipindi kimefika, majira imefika, masaa imefika. Sasa mbingu halitanyamaza, maana Bwana amekwisha ongea, akasema kwa neno lake kwamba hakutakuwa na kuchelewa kwa maneno yake, kwa ubashiri yake. Haleluya. Kwa maono anapeana yote sasa yanatimia. Anasema ikitendeka, maana umekuwa chini, sasa wewe inuka, unaenda ngazi ya juu, unapanda ngazi. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, ngazi ya uponyaji, ngazi ya kuinuliwa, ngazi ya kupanuka, ngazi ya kustawi. Pokea sasa, maana ni Bwana sasa anafanya ndani yako. Mungu akaingia ndani ya Yusufu akafanya ndoto ile alipatia mfalme itabiriwe na yeye, ipapanuliwe na yeye, na mfalme akajua huyu mwenye amefanya hii, yeye ndiye anaweza hii mambo. Yusufu akainuliwa, akakuwa second in rank in the land of Egypt. Ndivyo ninasema, maana Kenya yetu ni ya mambo kupanda. Hata wewe sasa nataka katika ulimwengu wa rohoni Bwana akupandishe, akuweke juu, akuweke juu, akuweke juu, akuweke juu, akuweke juu. Taka tu kuona mtu ambaye imani yake imejengeka, anasema mimi sitasalia kuwa chini tena, ninawekwa juu. Mafuta hii ifanye juu yake. Now, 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 release me. I do release this supernatural anointing upon your life. Lord, anoint your people. Anoint them. Yes. Yes. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Pokea. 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 Nasema sasa, I partake the anointing. I partake the anointing. Now. Now. Receive. Pokea.
Amen. Amen.
O mashaka.
Thank you, Jesus.
Wana majeshi wale wanakuamini, nasema saa hii ninaachilia mafuta juu yao, ninaachilia mafuta juu yao, naachilia mafuta juu yao, naachilia mafuta, naachilia mafuta.
Yes. Yes. Yes.
Get ready, get ready now. Take it, take it, take it. Mama mama Masaya rapasandari babo oria makontari babazia shantori bakiuta rikia mazeke ribabozaya. Nasema sai umaskini inaondoka, umaskini inaondoka, magonjwa yanaondoka, hali ya kufinywa inaondoka, inaondoka, inaondoka. Waliokuendea, we turn around everything to your favor, to your favor, to your favor. I now say, this is now the moment of divine visitation. Now, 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 sasa, now, receive the anointing, receive it, receive it, receive it. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa. Moto imeshuka, moto inawaka, yachoma hali ya kuchelewa kwa ndoto na maono yanatimia.
Yes.
Pokea.
Amen. Jesus' name.
Thank you, Lord Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. It is done in the name of Jesus.
Asante Yesu. Yes.
Wewe uko nyumbani, Bwana amekuponya.
Yes. Yes.
Wewe uko nyumbani, Bwana amekufungua.
Yes.
Kuchelewa tena haiko sehemu yako.
Yes. Yes.
Kama venye Kenya vitu zinapanda, hata we Bwana anakukweza, anakuinua, anakuweka level ya juu, wewe upate kucheka kama wengine wanacheka.
Yes. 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 Yo. Yes.
Mungu akutende mema, Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akupanue, upate kustawi, maana ni Jehova.
Yes. Amen. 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 Yes.
Pokea sasa in the name of
Amen. In the name of Jesus Christ of Nazareth.
God. Bless you so much.
Thank you, Jesus.
You may be seated in the presence of God. Hallelujah.
Amen.
Natumai kwamba umebarikiwa.
Yes.
Neno hili limekufikia hapo nyumbani. Neno hili limekufikia kanisani. Wewe sio mtu wa kumalizwa. Wewe ni mtu maono iliyowekwa juu yako inatimia. Na ninatangaza leo, wale waliokuwa walio hizi vyote kama bibi ya Potifa, wote wawekwe kando. Wewe upokee kutoka kwa Jehova, maana amesema hachelewi, anatimiza kwa upesi kwa jina la Yesu Kristo. Uko hapo unataka kutufikia, basi tufikie kupitia nambari hii ambalo liko hapa chini, 0798204814. Pia nambari hiyo nataka saa hii, kwa sababu nimekuombea, nataka hata wewe tushike, tuweze wewe uweze kutupata in this platform every Wednesday, siku kama ya leo. So tayarisha matoleo yako, inua simu yako ya rununu juu, kaniombe kwa ajili ya hiyo simu isije ikakosa pesa. Pia wewe wakati unashikilia huduma hii, tupatikane na Mungu akuweke ustawi na akupanuliwe mipaka kwa jina la Yesu Kristo. So toeni matoleo yenu. Wale wako kanisani, inua matoleo yako juu. Wale wako nyumbani, sasa wewe uko nyumbani, wacha kukaa kama broka wa shetani. Je, shika kazi ya Mungu, mafuta hii, upako hii ifanye kazi ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. So inua simu yako ya rununu juu ili ukaweze kutoa na Mungu atakubariki. Nasema saa hii, funga macho yako tuamini sasa. Wale ambao wametoa, Bwana upako hii itatembea juu yao. Ninarudia, wale wametoa kwa moyo safi, kwa roho safi, Bwana anaachilia upako hii inatembea juu ya maisha yao, na maisha yao inaenda kubadilika, na watashuhudia, watatupigia simu ama watatutembelea in the name of Jesus. Funga macho yako tuombe. Baba wa mbinguni, kwa jina kuu la Kristo Yesu, nakabidhi toleo zote mikononi mwako. Wale wanatoa kwa roho safi, wafanikishe, wabariki Rabi ndoto na maono iliyowekwa juu yao, ubashiri Bwana iliyowekwa juu yao, yote yasikawie tena, yaweze kutimia ndani ya maisha yao. Wabariki mara asilimia Bwana 160 na 30 kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Sasa umekwisha toa, na kama hujatoa utoe saa hii. Toa saa hii nikiendelea na matangazo. Tumia namba hii 0798204814 na Mungu atakubariki sana. Nasema nini matangazo ya siku ya leo? Tuko every Wednesday in this platform ya JAW TV kuanzia saa 2 usiku mpaka tumalize. Pia kanisani Tuesday and Wednesday tuko na ibada za ukombozi, uponyaji na hata kupokea neno. Siku ya Tuesday and Wednesday kuanzia saa 1 mpaka saa 3 asubuhi. Kuja na mapema, kuja before saa 1, tuitane pamoja na Mungu atutembelee pamoja katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Mungu atakutembelea ukikuja katika ibada hizo na utakuwa wa kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza uliza utakuja aje mchungaji? Na pia Sunday tuko na ibada maalum kuanzia saa 1 mpaka around saa 6 tunakualika. Unaweza uliza utakujaje mtumishi wa Bwana? Ukiwa umefika Kisumu Town City Center, chukua gari namba 7. Uliza gari namba 7 zinachukuliwa wapi?
Kama we ni mwenyeji, chukua gari namba 7 ama 711. 711 inapita mahali tuko, inafika mahali inaitwa Kibos. 7 inafika mahali inaitwa Car Wash, ndio mwisho gari. Hapo mwisho gari uliza Jesus Winner iko wapi? Iko tu mbele ya Migosi Police Station, hapo mbele tu. Hatua chache utaona kibao chetu cha Jesus Winner Ministry, Kondele Car Wash. Wewe kuja na utabarikiwa. Namba 711 itakushukisha, waambie wakushukishe Car Wash. Uliza Migosi Police Station iko wapi? Mbele ya Migosi Police Station utapata kibao chetu na Mungu atakubariki sana. Otherwise kama unaona unaweza potea, bado you can use the Google Map. Sema tu, type Jesus Winner Ministry Kisumu. You will be directed mpaka ufike kwa gate letu na Mungu atakubariki sana. Sasa najua ya kwamba umejua tuko wapi. Kunakaribisha kwa ibada zetu na Mungu atakutenda mema. Haleluya. Sasa ninasema nini? Situkutane wiki ijayo majira kama haya, na ninangojea ushuhuda kutoka kwako. Hii nambari iko hapa, ni wasiliana na mimi, niambie mchungaji, kupitia siku ile ulituombea nilipokea. Ndio tupatie Bwana utukufu na sifa, maana utukufu na sifa si zetu, ni za Bwana. Na Mungu atakubariki na atakutenda mema. Nasema nini? Shalom, shalom. Tukutane wiki ijayo. God bless you. Amen.